Haleluya. Haleluya. Unastahili wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. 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 Hakuna,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna, hakuna mwingine tena ila wewe. Hakuna mwingine, hakuna mwingine, oh, hakuna, oh, hakuna, hakuna anayeweza kama wewe Baba, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, mtoshelezi kama wewe
Hallelujah. Yes. Oh, Jesus.
hakuna. Kwa Yesu namna hiyo, makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Bwana, Bwana, Bwana. Bwana, Bwana, Bwana. Bwana, Bwana, Bwana. Bwana tunakutukuza. Bwana, Bwana, Bwana. Bwana, Bwana. Bwana.
DMark Media, the nation's hope.
When you shout it amen, the power of the Holy Spirit descends down.
Ukisema amen, nguvu ya Bwana na Roho vinashuka.
When you shout it amen, everything goes straight in the name of Jesus.
Sema amen. Ukisema amen, nguvu ya Bwana inashuka. Sema amen.
Naitwa Pastor Edmund Mbwaga, kanisa la Kerege Amani Missionary Christian Center EAGT, na tunamshukuru Mungu. Tangu Jumapili tumekuwa na ibada za baraka sana, ambazo ibada hizo zimekuwa zikiongozwa na mtumishi wa Mungu Conqueror Duncan ambaye ni missionary. Ametutembelea hapa kanisani kwetu na endelea kutufundisha habari za ufalme wa Mungu, na kwa kweli tumefanya ibada zenye nguvu sana na baraka kubwa ya Mungu, ambapo mtumishi huyu alikuwa amepanga tu siku moja tuhudumie na baadaye aondoke, lakini baada ya huduma zilizofanyika kwenye hema hili, kwa kweli kaona hatuwezi kumwacha huyu mtu wa Mungu, tukamsihi sana aendelee na huduma. Kwa hiyo siku ya leo tena Jumatatu tunaendelea na huduma, na Jumanne mpaka Jumatano tutakuwa na ibada hapa, na washirika wote wameambiwa wako tayari kuja kulisikiliza neno la Mungu lenye uzima la kuwasaidia roho, nafsi na miili yao. Na sasa ninawakaribisha watu wote walioko Bagamoyo katika maeneo mbalimbali waweze kushiriki ibada hizi ambazo zitaendelea kuongozwa na mtumishi wa Mungu Conqueror Duncan, ambaye Mungu anamtumia sana kwa viwango vya hali ya juu. Nawakaribisha sana na Mungu awabariki. Naamini watu wanaotoka Bunju, Dar es Salaam, kwa maana ya Tegeta, Mwenge, Mbezi, watu wanaotoka Bagamoyo mjini, maeneo ya kwetu hapa Zinga na maeneo ya jirani hapa Mapinga, naweza kufika kanisani muweze kupata ushirika huo wa neno la Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana na wakaribisha. Asante.
Receive my mind.
Pokea fikra zangu.
Sanctify my mind.
Takasa fikra zangu.
Wash my mind.
Takasa fikra zangu.
That I might think properly.
Ili nifikirie vizuri.
That I might speak properly.
Ili niongee vizuri.
That I might act according to your word.
Ili nitende kulingana na neno lako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Lift up both of your hands right now.
Nyosha mikono yako yote juu wakati huu.
And I'm going to pray for the world.
Na ninakwenda kuomba.
Spirit of God, fall afresh tonight.
Roho wa Bwana ashuka tena wakati huu.
We are desperate and so hungry with your word.
Tuna njaa na kiu na neno lako.
It's not about us.
Sio kwa ajili yetu,
It's about Jesus.
lakini ni kwa sababu ya Yesu.
We have come from different places
Tumetoka maeneo tofauti tofauti
for one cause, that is Jesus.
kwa ajili ya jambo moja ambalo ni Yesu.
Jesus, that you might touch our hearts, that you might speak to our souls.
Yesu, ili uguse mioyo yetu, ili uzungumze na nafsi zetu,
Because whenever you speak,
kwa sababu unapozungumza
the devils get tremble.
shetani anatetemeka
The hell get nervous.
na yeye anapata woga.
In the name of Jesus Christ, Lord, we put everything in your hand,
Katika jina la Yesu Kristo tunaweka kila kitu mikononi mwako
and we ask the presence of the Holy Spirit
na tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu
to saturate us and endow us in our spirits.
atujaze na atuzamishe mioyo yetu
In the mighty name of Jesus Christ, and every saint say amen.
katika jina la Yesu Kristo, na kila mtakatifu aseme amen.
And everybody shout amen.
Kila mtu sema amen.
I don't hear you say amen. Say amen.
Siwasikii, sema amen.
Your amen makes a tremble to the devil. Say amen.
Amen yako inatakiwa mtetemeshe shetani.
When you shout it amen, the sick people get healed.
Sema amen.
Say amen.
Ukisema amen, wagonjwa watapona. Sema amen.
When you shout it, the demons flee away. Say amen.
Ukisema amen, mapepo yanaondoka. Sema amen.
When you shout it amen, the power of the Holy Spirit descends down.
Ukisema amen, nguvu ya Bwana na Roho vinashuka.
When you shout it amen, everything goes straight in the name of Jesus.
Sema amen. Ukisema amen, nguvu ya Bwana inashuka. Sema amen.
When you shout it amen, your children and your husband is safe because you shout and you know that Jesus is at work in the name of Jesus.
Ukisema amen, mume wako na mtoto wako atakuwa salama kwa sababu unajua kwamba nguvu ya Bwana iko njiani. Sema amen.
And somebody who believes that my miracle is on my way tonight, shout amen.
Na mtu anayeamini kwamba muujiza wangu uko njiani leo, sema amen.
You may sit down.
Unaweza kukaa chini sasa.
I said this yesterday,
Nilisema hili jana
that there was a woman with an issue of blood
kwamba kulikuwa na mwanamke aliyekuwa na tatizo la kutokwa na damu
for 12 years.
kwa miaka 12,
And she spoke to herself
na akajiambia
that if I go
kwamba nikienda
and touch the garment of Jesus,
na kushika vazi la Yesu,
just a piece of cloth of Jesus,
yani kipande cha nguo cha Yesu,
and I will be healed.
nitapona.
For 12 years,
Kwa miaka 12
Jesus had no such appointment.
Yesu hakuwa na mkutano na yule mwanamke.
There was no argument with her.
Hakukuwa na mazungumzo au mabishano naye.
Her faith led to speak to herself
Imani yake ikamfanya Yeye yule mwanamke azungumze na nafsi yake,
that if I go and just touch the piece of cloth of Jesus,
nikienda na kugusa pande la vazi la Yesu
I shall be healed.
nitapona.
Somebody tonight says, if I go to the service,
Mtu leo hii atasema nikienda ibadani,
just today, the last day of our seminar,
yani leo hii siku ya mwisho ya semina yetu,
if I just get seated in my chair,
nikienda kanisani na nikakaa kwenye kiti changu,
and when the preacher starts to preach,
na mhubiri anapoanza kuhubiri,
my life will be totally transformed.
maisha yangu yatabadilishwa kabisa.
It will happen to you just because of your faith,
Itakuwa hivyo kwa sababu ya imani yako tu,
not because of my faith.
sio kwa sababu ya imani yangu mimi mhubiri,
Because even me, a preacher, I have my faith.
kwa sababu na mimi mhubiri pia nina imani yangu
That's it. It is quite different from your faith.
ambayo ni tofauti kabisa na imani yako.
My preacher may lead me to something different,
Imani yangu inanipeleka katika kitu tofauti,
and your faith leads to something different that is your need.
na imani yako inakuongoza katika kitu tofauti ambacho ni hitaji lako.
So whatever you need today,
Hivyo chochote unachotaka leo, ukiweka imani yako
if you put up your faith that if the Lord will speak a word for me.
kwamba Yesu au Bwana akiongea neno kwa ajili yangu.
There was somebody in the scriptures,
Kuna mtu mmoja katika maandiko
he just said, Jesus, you don't have to come into my house.
alisema, Yesu, si lazima uje nyumbani kwangu,
Just speak a word.
ongea neno tu, sema neno Bwana, sema neno mkuu,
Speak a word, Master. Speak a word, Master. And my son shall be okay.
na mtoto wangu atakuwa salama.
How many of us are we waiting for a word?
Wangapi watu wetu tunasubiri neno?
How many of us we say, Jesus, speak just a word.
Wangapi wetu tunasema Yesu, ongea neno tu,
Speak a word and my life will be transformed.
ongea neno tu na maisha yangu yatabadilishwa.
Speak a word and I will be set free.
Ongea neno na nitawekwa huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you very much, everyone. Just may you give a clap for Jesus.
Asante sana kila mmoja wetu. Mpigieni Yesu makofi.
May you give a clap for Jesus.
Mpigieni Yesu makofi.
Amen. Thank you very much, brother. You might be blessed.
Mungu akubariki sana kaka. Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Amen. You may be seated, brother. Thank you very much. Asante sana, Mr. Obokela. Huyu naye pia ni mkalimani wangu mwingine. Amen. Hallelujah. Pigie Bwana makofi, chapia Bwana makofi in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Katika kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8 pale, mstari mmoja. Mstari huu sijajua niweze kuufupisha kwa namna gani, lakini tunamshukuru Mungu kwa wale ambao Bwana anaendelea kuwafungua, Bwana anaendelea kuwatengeneza, Bwana anaendelea kuwaponya. Wangapi mmemuona Bwana katika semina hii? Nyosha mkono wako, ninafurahi kuona mkono wako. Glory to God, utukufu kwa Bwana. Amen, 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 amen. Katika Joshua sura ya kwanza, leo hii nitakuwa na kuaga na mstari huu. Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Joshua sura ya kwanza mstari wa 8 pale. Nimemwona Mungu akifanya mambo mengi sana katika mstari huu, na mwaka jana katika semina Christmas nilikuwa na mstari huu katika takriban siku 4 zote nilikuwa nahubiri mstari mmoja, nao haukuisha. Sijajua kama leo utaisha, lakini ninamuomba Mungu aweze kunisaidia kuweza kutoa mrejesho mzuri katika kila ambacho amekikusudia katika jioni ya leo. Amen. Yeah, ninakushukuru sana pia kwa kuja, kwa kufika. Mungu akubariki sana. Uwepo wako hapa unaashiria kwamba tayari kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Haleluya. Bwana ni mtenda makuu, na usiache kuwaleta wagonjwa na washida mbalimbali, tena matatizo yaliyoshindikana. Napenda zaidi kushughulika na matatizo yaliyoshindikana Kwa sababu hapo peke yake ndipo ambapo Yesu anaweza kutukuzwa zaidi, kwa sababu ni vitu ambavyo vimeshindikana kabisa kabisa. Haleluya. Haleluya. Nilishangaa sana, nimekuambia kwamba ukiweka imani kwa Mungu, Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya vile ambavyo unaweza hata ukawa unawaza. Alikuja mtu mmoja akiwa ana imani kwa Mungu kwamba nitakapoenda kwenye semina, nikienda tu ya sauti hii, Roho wa Bwana akashuka kwa mfano wa hua juu yake. Alafu Roho wa Bwana ukisoma katika Mathayo sura 4 anasema akamuongoza wapi? Akamuongoza wapi? Nyikani. Huko akafunga siku 40 mchana na usiku. Nataka nikuhakikishie hivi kwamba kitu chochote kikubwa sana ni lazima kiandaliwe sana. Sema amen. Kikubwa sana ni lazima kiandaliwe sana. Kisu kikali sana ni lazima kinolewe sana. Amen. Yes, ninakwenda hapo taratibu, tutawekana sawa. Daudi amepakwa mafuta kwa mfalme, lakini baada ya kupakwa mafuta kwa mfalme, ni kweli kuna mambo mazuri makubwa yaliyofanyika, lakini kila jambo kubwa linapofanyika ni lazima pawepo na changamoto ndani yake. Hakuna jambo zuri, hakuna mafanikio makubwa pasipo changamoto kubwa. Mwambie jirani yako, hakuna mafanikio makubwa pasipo changamoto kubwa. Unapofanikiwa sana, ujenge uwezo mkubwa wa kukabiliana na changamoto kubwa, kwa sababu hivi vitu vinakwenda pamoja. Nataka nizungumze kitu kimoja hapa ambacho ni cha muhimu sana. Kipengele cha mwisho nasema, and then thou shalt have good success. Good success. Kiingereza chetu kinasema mafanikio mema. Good success. Hebu tuseme good success. Kanisa hili ni la kisomi na tumeshatangaza kwamba ni la kimataifa. Hebu tuseme good success. Good success. Wow. Hebu chukua video kidogo, mtu mmoja hapo. Gerard, chukua video kidogo. Kanisa linaongea Kiingereza, ni maendeleo makubwa sana. Sema good success. Good success. Asante sana. Nakupigia makofi. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Good success kwa Kiswahili ni mafanikio mema. Hebu sema mafanikio mema. Biblia inapotuambia kwamba mafanikio mema, basi tujue kwamba upande wa pili kuna mafanikio mabaya pia. Mafanikio mabaya haya yana namna yake, na mafanikio mema pia yana namna yake. Oh. Jambo la kwanza anasema hivi, hebu ngoja niende haraka, naona muda wetu umekwenda sana, tumechelewa sana, lakini bado yote ni mema. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Ni nini? Ni neno la Mungu. Hebu tuseme neno la Mungu. Anazungumza jambo la kwanza. Nitazungumza kipengele kidogo cha somo hapo. Andika hapo kichwa cha somo, mafanikio mema. Kanuni za kuyapata mafanikio mema. Nakupa kanuni za kuyapata mafanikio mema. Kanuni za kuyapata mafanikio mema. Ni ya muhimu sana. Unayeandika ninakushukuru sana. Unayeandika ninakushukuru sana. Kanuni za kupata mafanikio mema. Cha kwanza nasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwa Mungu. Jambo la kwanza ni neno la Mungu. Jambo la kwanza ni neno la Mungu. Kwenye mabano andika maarifa. Andika maarifa. Andika maarifa. Nakushukuru sana unayeandika, unayerekodi, unafanya jambo jema sana. Maarifa. Jambo la kwanza, maarifa. Neno la Mungu. Maarifa ni nini? Ikiwa tuko darasani ni vizuri zaidi. Maarifa ni nini? Andika hapo, maarifa ni nini? Maarifa ni nini? Andika tafsiri ya maarifa. Tafsiri ya maarifa kwa Kiingereza tunasema knowledge.
Knowledge. What is knowledge? What is knowledge? Maarifa kwa tafsiri fupi na iliyonyooka, maarifa ni taarifa. Maarifa ni nini? Maarifa ni taarifa. Tunasoma neno la Mungu hili lina taarifa nyingi ziko humu ndani. Haliwezi kuwa neno hai la Mungu linaloweza kufanya kazi lenye nguvu katika maisha yako pasipo kulisoma kwanza ukalipokea kama taarifa. Hebu tuseme taarifa. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza, kwa maana hiyo kwamba unaposema maarifa katika neno la Mungu, maana yake uwe na bidii ya kusikiliza na kusoma neno la Mungu. Uwe na bidii ya kusikiliza na kusoma neno la Mungu. Uwe na bidii ya kusikiliza na kusoma neno la Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, anaposema bali atafakari maneno yake mchana na usiku, katika kutafakari kuna kitu tunapata ufahamu. Andika ufahamu. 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 Understanding. Ufahamu. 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 Understanding. Uwe na bidii ya kulitafakari neno la Mungu. Uwe na bidii ya kutafakari maarifa. Tumesema kutafakari ni nini? Unachuja, unarudia tena na tena, unafikiri kwa kina, kwa upana. Amen. Amen. Unapoona neno la Mungu linasema hivi, usichukue hivyo hivyo kama gazeti. Haliwezi kukusaidia kama huwezi kupata muda wa kutafakari, kupata ufahamu. Kwa hiyo ufahamu unapatikana baada ya kutafakari. Na jambo la tatu la mwisho la muhimu sana, ambalo ndio muhimu zaidi kwa sababu linabeba msingi wa mambo yote haya yaliyotangulia, linaitwa hekima. Hekima. Hekima ni nini? Hekima ni nini? Oh. Hekima ni nini? Wisdom. Hekima ni nini? What is wisdom? Tuna tafsiri ndefu sana, ningeweza kukupa ambazo zimekunja kunja sana, lakini sitaki kukufanya unishangae kwa kukupa mambo ambayo hayawezi kutafunika. Hapana, ninatamani uweze kuelewa, kwa sababu lengo na shabaha ni kuelewa. Hebu tuseme kuelewa. Sema kuelewa. Anasema hivi, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Unapokuwa unafanya jambo sahihi kwa wakati sahihi kwa muhusika sahihi, ndio inaitwa nini? Hekima. Kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi kwa muhusika sahihi katika muktadha au mazingira sahihi. Unaweza ukafanya jambo sahihi katika mazingira ambayo sio sahihi, utakuwa umeharibu. Unaweza ukawa na neno zuri la kuongea, linaweza likawa ni comedy upande mwingine katika mazingira mengine. Kuna mahali ukilizungumza hilo jambo ni tusi, kuna mahali ukilizungumza hilo jambo litaharibu, kuna mahali ukilizungumza hilo jambo litakufanya wewe uonekane una uwezo mdogo wa kufikiri. Kuna mahali ukilizungumza hilo hilo jambo. Ni muhimu sana kujua majira na nyakati, wapi nifanye nini. Unapokuwa na uwezo wa kutofautisha, hii tunaita ni nini? Hekima. Hebu tuseme hekima. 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 Pate kujua kutenda sawa sawa na aliyoandikwa humo. Hallelujah. Simple. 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 Mafanikio katika Mungu yanategemea maarifa, yanategemea ufahamu, yanategemea hekima. Yanategemea vitu vingapi? Uweze kupata maarifa, uweze kupata ufahamu, uweze kupata hekima.
Mfanyabiashara mzuri ambaye anaweza kufanya biashara na akafanikiwa sana na akadumu kwa muda mrefu kutunza hali yake ya mafanikio ni yule ambaye hakurupuki kuanza biashara. Anatafuta kwanza maarifa ya biashara anayotaka kufanya, anatafuta ufahamu wa biashara anayotaka kufanya ili apate hekima ya biashara anayotaka kufanya. Tunakwenda pamoja hapo? Tunakwenda pamoja hapo. Kabla ya kupika maandazi, umepata wazo leo la kupika.